Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana katika chaneli hii uweze kujifunza madarasa mbalimbali. Habari za muda huu popote ulipo, na kukaribisha sana. Mimi si jambo, namshukuru Mungu tunaendelea kujifunza madarasa ya tiba. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, na kuomba subscribe, share video na wengine waweze kupata elimu hii nzuri kabisa ya tiba pamoja na malimbwata katika chaneli hii. Tunaenda kujifunza mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni mambo ambayo ya kiimani. Kwa hiyo unachotakiwa uwe na imani, uamini kile ambacho nakufundisha na ukiweke moyoni, uwe na imani na ukitendee kazi. Kwa hivyo naenda kukufundisha namna ya kuwaachanisha watu. Utazame video hii mpaka mwisho ili uweze kujua hatua kwa hatua nini naenda kukufundisha na kitakusaidia nini katika maisha yako. Na hata kama sio wewe, basi inawezekana kuna ndugu yako akapata changamoto ukaweza kumwelekeza ufanye nini. Kwanza kabisa, fahamu darasa hili naenda kufundisha mfarakano. Mfarakano upoje? Mfarakano ni pale ambapo umeona ukaribu wa watu wawili au watatu au kikundi kinakuwa hakifanyi vitu vizuri. Kwa mfano, unaweza ukawa una kikundi, una marafiki, lakini wale marafiki zako wanakuwa wanakuficha vitu ambavyo wanavisema, hawakuweki wazi. Yaani ni marafiki ambao ni wanafiki kwako. Wanakuchunguza wewe pale ambapo unafanya vitu, alafu wanakujadili pembeni. Kwa hiyo unakuta marafiki wale wanakuwa sio marafiki sahihi, ni marafiki maadui, ni marafiki ambao watakuangamiza, ni marafiki ambao ni hatari katika maisha yako. Kwa hiyo wanaweza wakapanga lolote, wakaja kakuambia wewe na wewe ukakubali, kwa sababu unajua ni marafiki zangu, hawawezi kunifanyia chochote. Kumbe ni maadui ndani yake, wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe wao ni chui. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, na kufundisha namna ya kuachanisha urafiki ambao ndani yake una uadui. Urafiki huu unaweza ukawa popote. Kwa mfano, urafiki wa kwenye mahusiano, urafiki wa kwenye kikundi, urafiki wowote wa kwenye, kwa mfano, una mtoto wako ana marafiki zake, una ndugu yako ana marafiki zake. Kwa hiyo ni watu waweza kaa wawili watatu, lakini ndani yake wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, vitu ambavyo vinakuchukiza wewe, vitu ambavyo vitakuharibia wewe maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye ni kuharibu mara moja huo muunganiko, ili usije kwa kuletea madhara zaidi. Madhara ambayo yatakuja kukupata wewe ni makubwa zaidi ya haya ambayo wewe umeyavumilia. Kwa hivyo jitahidi kufanya mfarakano. Mfarakano ambao naenda kukufundisha, unachotakiwa uwe na peni nyeusi, uwe na karatasi kipande kama hiki, lakini hiki tayari nimeshakiandika, nitakuelekeza. Lakini tafuta kipande cheupe kama hiki ambacho hakijaandikwa bado, na uwe na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni hii hapa. Kwa hiyo hakikisha uwe na vitu hivi hapa, uwe na peni, uwe na kipande cha karatasi. Unachotakiwa kufanya, unaandika majina yao. Mfarakano huu wa mtu na mtuwe na mume, andika majina yao. Mfano nakupa hapa, kama Juma na Fatuma, hakikisha unajua jina la Juma ambalo ni la baba yake. Hakikisha unajua jina la Fatuma na la baba yake. Unachotakiwa kufanya, Juma bini fulani ninaenda kukuachanisha na Fatuma bini fulani. Kuanzia leo mwachane, mfarakane, mgombane, musielewane milele, mchukiane kama chui na paka au chui na mbwa. Kwa hiyo hakikisha hiki ambacho naenda kukiandika ni mfarakano wa moja kwa moja ambao hawawezi kuonana tena. Mfarakano huu ukishaandika karatasi kama hili hapa, ukishaandika utaweka chumvi ya mawe, utahesabu vidonge 7 vya chumvi ya mawe. Kama utashindwa kupata chumvi ya mawe ya vidonge 7, Basi utaweka chumvi ya mawe saizi hii hapa, unaweka saizi hii hapa, inatosha kufanya mfarakano wako kwa vile unavyotaka wewe kulingana na watu wako. Kama watu wako 6 mpaka 7 au wako 10 au wako 5, hakikisha unaongeza chumvi. Hii hapa ni saizi ya nusu kijiko cha chai, unatakiwa uongeze na nyingine iwe nyingi zaidi ya hapa. Kwa hivyo ukishaongeza hii chumvi na ikawa nyingi hivi, mpendwa mtazamaji, utakoleza moto wako. Ukishamaliza kukoleza moto wako, utachoma kwa manuizi. Utanuia kadri unavyoweza kulingana na yale ambayo unahitaji wewe yafanyike kwenye ulimwengu wa roho. Chumvi ifanye kazi. Hii peni ina nguvu ya kiroho, karatasi lina nguvu ya kiroho. Ukishaunganisha hivi vitu vitatu vinafanya kazi kwa usahihi kabisa na utapata matokeo. Hakikisha zoezi lako unalianza siku ya Jumanne na unaanza asubuhi. Asubuhi saa 12 unafanya zoezi lako na jioni unafanya hivyo. Fanya kwa muda wa siku 9 mpaka siku 14. Hakikisha unachoma kwa muda mrefu ili nguvu ya kiroho iweze kuwaendea vizuri hao watu. Siku 9 mpaka siku 14 unafanya zoezi lako ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine labda katika hilo grupu wawezekana wana vifungo au we mwenyewe una vifungo. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ufanye kwa muda mrefu, na wewe unapofanya zoezi hili hakikisha na wewe unaoga chumvi ya mawe ili kujitakasa wewe na kujiweka sawa kwa ajili ya kupigana hii vita ya mfarakano kwa watu wako ambao unawahitaji waachane. Kwa sababu unapofanya zoezi hili unataka kuwaachanisha watu kwa faida yako, kwa sababu madhara unayoyaona yanakuja kutokea mbele ukiangalia ni makubwa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye zoezi hili mapema iwezekanavyo ili kujinasua na uadui ambao unaweza ukaja ukakuzuru wewe. Aidha unaweza ukakuzuru kwenye kazi, unaweza ukakuzuru kwenye biashara, unaweza ukakuzuru kwenye mahusiano. Aidha huu urafiki na undugu huu unaweza ukaharibu mtoto wako asisome shule, unaweza ukaharibu mume wako, unaweza ukaharibu sehemu nyingi sana na sehemu kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo usichukulie poa, fanya zoezi hili liweze kukusaidia. Mimi naitwa Dr. Merry, mtabibu wako wa tiba asili na mitishamba. Popote ulipo, ninakushukuru sana kwa kutazama video hii. Kwa tiba asili na mitishamba, biashara, kazi, mahusiano pamoja na mambo yote ya kiroho na ya kiafya, ninakukaribisha sana. Kupata mawasiliano yangu bonyeza alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na asante kwa kutazama video hii, na kuomba subscribe, share video hii na wengine waweze kujifunza, na pia ninakuomba ulike na kutoa maoni kwa hiki ambacho nimeweza kukufundisha kimekusaidia na umekipenda vipi katika hii video. Karibu, tutaonana katika darasa lingine.